Mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amemwagiza kaimu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kusitisha mkataba wa ujenzi wa jengo la huduma za afya litakalotumika kwa ajili ya huduma za bima ya afya linalojengwa na mkandarasi Suma JKT katika eneo la Kivule kutokana na ujenzi wake kusuasua kwa muda mrefu. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Bwana Ludigija ametoa agizo hilo katika ziara yake wakati alipoambatana na kamati ya ulinzi na usalama kukagua miradi ya ujenzi wa zahanati na vituo vya afya vinavyojengwa kwa fedha za tozo pamoja na ujenzi wa jengo la dharura lililojengwa katika hospitali kuu ya magereza Ukonga.
Kikubwa ili tunusuru mradi huu ni kuvunja mkataba huu. Sioni sababu ya kuendelea na mkataba ambao mkataba unakuta fezi ya pili ilikuwa ni miezi 6. Leo tuna mwaka mzima hatujafika hata kwenye malengo ya mkataba. Malengo ya mkataba ilikuwa ni kwenda mpaka kuwezeka. Leo tuna nguzo hizi zimesimama na zenyewe unaziona ni muda mrefu. Kwa hiyo ili mradi huu tuunusuru uishe kwa wakati, kwa sababu visingizio ni vingi, ni kuvunja mkataba.
Wakati huo huo, Ng'wilabuzu ametoa mwezi mmoja kwa mkandarasi anayejenga kituo cha afya Kipunguni B kukamilisha mradi huo ili wananchi waanze kupata huduma katika kituo hicho.
Kisheni mnapambana mkurugenzi na timu yako, ili ikifika mwezi ujao huduma hizi zianze kupatikana hapa, pamoja na vifaa tiba, viti, furniture na kadhalika na kadhalika. Na tukishafanya hivi tutakuwa tumemheshimisha rais wetu. Yeye ameshafanya kazi yake, ametuletea watumishi, si ndio mheshimiwa diwani? Ametuletea pesa, kazi yake. Na huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tumeyapokea maagizo na sisi tutayafanyia kazi. Pale ambapo panatuhitaji sisi kufanya maamuzi, tutashirikiana kwa pamoja. Tayari yako maamuzi ambayo tumeshafanya kuhusiana na malipo katika majengo haya, na kwamba tunajua fedha zipo, isipokuwa ilikuwa ni swala tu la mfumo. Mfumo umeshafunguka, tutapush ili kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika na mkandarasi au fundi, loko fundi aweze kuhakikisha anaongeza nguvu, na hili jengo kama ulivyosema, unapokuja kufungua huduma katika majengo haya mawili, na hili ulikute katika hatua ya plaster.
Kama ulivyoona kuna majengo matatu ya wodi za wagonjwa wa ndani, wodi ya watoto, wodi ya wanaume na wodi ya wanawake. Na tumeanza na jengo la wodi ya watoto kulimalizia, liko hatua za mwisho, na baada ya hapo tutakwenda kwenye wodi ya wanaume and then mwisho tutakwenda kumalizia kwenye wodi ya wanawake. Kama ulivyoona yote yalikuwa yameisha pauliwa. Kwa hiyo tunaamini kabla ya mwaka huu kuisha atakuwa yote matatu yamekamilika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakazi wa wilaya